Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hebu sema neno kuhusiana na Injili imemuita msanii Diamond Platnumz kashiriki na nyinyi leo ni tukio la mtoko wa Pasaka, tukio la dada zetu Malkia hawa Rose Muhando pamoja na Christina Shusho.
Yeah. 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 Yeah.
Diamond ameona hawe sehemu ya tukio, kitu ambacho leo tukaamini kwamba ni ushindi wa Mungu kumuita kijana ambaye hakudhaniwa kwa haraka haraka kwamba anaweza kuwa miongoni mwa watakao ongozana na ninyi.
Yeah.
Hebu liseme hili neno limeshinda kwa kiasi gani?
Imani huja kwa kusikia.
Wow.
Kwa hakuna mtu anaweza kusikia pasipo kusikiliza. Kwa acha watu wasikie, acha watu wasikilize. Yoyote yule ambaye amepata nafasi ya kuhudhuria hapa, basi atapata neema ya kusikia, na katika kusikia basi inabaki kuwa kazi ya Mungu.
Amen.
Mpanzi alipopanda mbegu, ziko ambazo zilianguka kwenye udongo mzuri, ziko ambazo zilianguka kwenye miba juu ya mwamba, lakini tusubiri tu matunda. Yeyote aliyehudhuria hapa ni hivyo. Kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kila mtu. Tunaamini kwamba kusikia ndio hatua ya kwanza ya mtu kuamini. Kwa hiyo ukiwepo eneo ambalo una uwezo wa kusikia, basi tukufu kwa Mungu.
Amen.
Kumekuwepo na wimbi la watu kujiita manabii, mpaka wengine wanachukua wasifu kabisa wa Yesu. Nasikia Yesu wa wapi, Yesu wa wapi? Nyinyi mnaosimama kwa ajili ya kueneza Injili, mnapokutana na changamoto kama hizi za watu wanaojinasibu moja kwa moja kweupe, inawafanya muongeze bidii kuhakikisha lililo sahihi liwafikie watu sahihi, na ambao wamepotea wapate kufikiwa na neno, waguswe, waje kule ambako wanaitwa.
Yeah. Mungu hawezi kushindwa. Hiyo ni kitu naweza nikakuhakikishia. Mungu hawezi kushindwa. Na Yesu alipoulizwa swali kama hili alisema wataacha ngano na magugu vimee pamoja, alafu atakapokuja Bwana wa mavuno atavitenganisha. Kwa hiyo mi huwa siwezi hata kuongelea nabii wa uongo kwa sababu nabii wa uongo hajaanza leo. Wapo. Yesu alikuwepo na manabii wa uongo walikuwepo. In fact hata kabla Yesu hajaja manabii wa uongo walikuwepo. Kinachotofautisha kujua tofauti kati ya nabii wa uongo na nabii wa kweli ni neno la Mungu. Kwa sababu kile ambacho neno linasema unabii hauwezi kupingana nacho. Ikiwa unapingana nacho basi ni ubashiri tu kama mwingine. Nikukumbushe, ukienda kusoma kwenye kitabu nafikiri ni cha Kutoka kama sikosei, Musa alipoenda mbele ya Farao akatupa fimbo. Walikuwepo manabii wengine wakatupa pia fimbo zao na zote zilikuwa nyoka.
Yes.
Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba fimbo ya Musa itameza zile fimbo nyingine.
Nyoka zote. Yes.
Don't worry, usihangaike na watu ambao
Powerful.
wanatabiri au wanafanya huduma za uongo na nini. Huwa naumia na kusikia vibaya kwa sababu watu pia wanapata damage pia. Kwa hiyo nitoe tu rai ama wito kwa wale ambao ni manabii wa ukweli. Unaposikia wito ndani yako usiache, itika wito kwa sababu Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo Mungu anapokuita itika, respond ili kusudi kwamba chochote kile ambacho kinapotea basi we uwe sehemu wa kufanikisha. Mwambie Mungu tu leo kwamba Mungu, unapotaka kuinua mtu mimi nipo. Mungu anatafuta watu wa kutumia lakini watu hawapo. They don't respond. Wanasikia sauti ya Mungu lakini wanazunguka tu kama hawasikii. Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.